Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI,
Ndio, ndugu yangu, nimekupata vizuri.
nipo Mirerani hapa.
Ndio.
Moja ya changamoto katika ukuta huu wa Mirerani ni ukosefu wa huduma ya afya, kwamba wananchi au watu wanaofanya ndani kazi kule wakati mwingine wanapata ajali, wanakosa huduma, na unajua utokaji wa getini, kuna wengine wanaweza kupata usiku. Kwa hiyo wanaomba, walikuwa na maombi ya kujengewa zahanati yenye hadhi kama kituo cha afya ndani ya ukuta mle, ili waweze kupata wachimbaji matibabu wanapopata matatizo ya ajali. Lakini maelezo niliyopewa
Ndio.
ni kwamba wadau walikubaliana na mkurugenzi akawa amepewa kazi ya kwenda kubaini eneo la kupata kujenga hicho kituo cha afya. Mkurugenzi amenithibitishia eneo limepatikana. Kwa hiyo walikuwa wanataka kutengeneza BOQ. Kwa hiyo wewe kama waziri tena ofisi ya Rais, tunatarajia kutoka kwako namna gani utatusaidia, utawasaidia hawa wananchi.
Nimewapata vizuri na nimesikiliza maoni haya na maelekezo ambayo katibu wetu mwenezi umenipatia, na kama waziri wa nchi tunayesimamia afya ya msingi, dhamira yetu na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona Watanzania wanapata huduma za afya wakiwa karibu na maeneo yao, kama ni maeneo ya kazi au ni maeneo ya makazi. Kwa hiyo hoja hii ambayo umenieleza leo mimi ninaipokea, na kwa kuwa tayari mkurugenzi alikwisha anza taratibu kwa kushirikiana na wadau, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, nichukue fursa hii kuwaahidi wananchi wa eneo hilo kwamba nitawaelekeza wataalamu wangu, kwanza watakuja kujiridhisha na kuona hali halisi, lakini pili namwelekeza katibu mkuu aweze kutenga fedha ili pamoja na kwamba wadau nao watachangia, na sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI ambao tumepewa jukumu la kusimamia afya ya msingi, tutahakikisha tunashirikiana na wananchi katika eneo hilo, na watu wangu watatenga fedha takriban milioni 200 ambayo kwa ajili ya kuanzia majengo ambayo tunaamini kwa fedha hiyo milioni 200 itatosheleza kuanza majengo ambayo yatatosha kabisa kutoa huduma kama kituo cha afya katika eneo hilo. Kwa hiyo nikuthibitishie katibu wetu mwenezi mchapakazi, niko pamoja na wananchi wa eneo hilo, kwa sababu ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwenda kuwakwamua Watanzania kupeleka huduma za afya na kuhakikisha huduma za afya zinawekwa karibu na wananchi. Kwa hiyo hilo nimelipokea na wataalamu wangu watafika eneo hilo ndani ya wiki 2, watakuwa hapo, na mimi mwenyewe nitahakikisha nimefika eneo hilo ili kujionea hali halisi. Lakini pia fedha hii tutaitenga na itakuja mara moja kutekelezwa kipindi cha mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, fedha tutaitenga na tutahakikisha imefika katika eneo hilo ili wananchi waweze kupata huduma za afya karibu na makazi yao au maeneo yao wanapofanyia kazi.